Kanisa la Kiadventisti SDA limewahimiza viongozi wa kisiasa kuepuka kupokea rushwa pamoja na uchochezi unaoweza kuibua ghasia, huku taifa hili likijiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Wakati wa kambi maalum ya kila mwaka ya kanisa hilo iliyoandaliwa chini ya kauli mbiu Tii na Uishi, Rais wa Kongamano la Muungano wa Mashariki ya nchi, Mchungaji Daktari Joel Okindo alitoa wito wa kampeni za amani zinazokuza umoja na mshikamano wa kitaifa. Okindo alisema mikutano ya kisiasa inafaa kuongozwa na maslahi ya taifa na raia wake.
This nation has got a constitution that defines how we rise to political positions. So we'll be given a time now to campaign at the right time and give the people of Kenya an opportunity to elect leaders of their choice. Let the elections be done without any misapprehensions. Let the will of the people come forth. God has given them that chance. They are free to make decisions. Please do not hinder people from making decisions on their own. Don't unduly influence them with bribes or another way. If you don't do it right, one day God will judge you for it. Don't cause bloodshed in this nation. Lead the people peacefully. If you do that, then who are you going to lead?